Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, my world people. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla. Na pia tukimalizia guys, uchovu kametupiga sana. Jana usiku tumefanya maneno, tukaamkia maosi na nini na nini na vitu mingi zikatokea, but wacha nisiseme kila kitu. I'm in the building. Tuko na wonderful mom hapa. Hatuna kitu kingine cha kusema ila tunafurahia sana kukuwa na yeye. Mom, say something.
Wah, hii maisha sasa imekuwa ngumu zaidi. Nao nashindwa sasa surely. Sasa John anauliziwa nini? You know, niliona hiyo kitu I was just so shocked. So shocked. Nashindwa watu wamekuwa this evil lini?
Hata mimi ndo nashangaa.
Hmm?
And I think that investigation must go haraka kidogo.
Lazima iende haraka because that is very very inhumane.
Yeah.
Because sasa kama ni mwizi, hujua angeiba vitu na aende.
Ni kweli.
Lakini hawa ni kama walikuwa targeted kumchapa tu.
Yeah.
Alafu kwanza wana kichwa. Hujui mtu anataka kuchapa kichwa, hakutakii mazuri.
Hakutakia mazuri.
Hakutakii mazuri kabisa kabisa kabisa.
John, acha nikusumbue kidogo ndugu yangu. Acha nipitie huko. Kusumbue tu kidogo. Yes, guys, mkituona hapa tumekuja kutoa John, kumhamisha kidogo. There's a place whereby tumepata, tumechukua ka hoteli. I personally nimechukua somewhere mahali ataweza kujificha. Hakudozi huko, alidozi kwangu leo jana, na tumekuwa tunakuja nguo zake ili aweze kwenda pale apumzike. Any shoot maybe tutamhitaji, tutaenda huko ama tumtafutie space ya kuja, kwa sababu pia siwezi taka hiyo hoteli ijulikane.
Na si vizuri because unajua kama sasa ulifanya vizuri sana. We really thank you so much vile umemchunga, vile umemzunguka na yeye. You know, ni watu wachache sana wanaweza jitolea.
Yeah. Yeah.
Unajua watu wengine wangempeleka hospitali and that is it.
Kweli.
But really thank you.
Yeah.
Mungu akuzidishie mema. Vile umeshughulika na yeye, umeacha kazi zako, umeshughulika na yeye, amelala kwako.
Amen.
You know, hiyo ni kitu, in fact ni very, very rare people wanaweza fanya kitu kama hiyo.
Yeah.
Alafu unaweza hiyo kukaa kwako pia, I don't think it is very secure.
Ah, si ndio maana hiyo ilikuwa tu jana, sababu it was too late.
Ah, yeah, true.
Pia kwenda kutafuta nini nyumba nini, naelewa.
Iweze,
So tulirisk yenyewe, but nowadays my plot is very iko sawa because inafungwa chini.
Chini.
Inafungwa na kila mtu ako na key yake.
Ah, ni sawa. Unajua niliogopa sababu siku ile ingine kama cha aliingia na mambo na these guys. So I was like asijaribu, asijaribu, asijaribu. You know?
John.
Yes.
Yes, mambo vipi?
Poa sana.
So far so good, unajisikiaje? Na ni wapi kuna kusumbua sana? Maybe unaweza elezea watu wewe mwenyewe.
Kichwa ndo ya hii side inakaa inaniamkia inanigonga sana. Inarudi tena inatulia tena.
Okay. Niseme vile daktari amesema ama ni utasema?
Wewe sema.
At least, eh.
Tungeipata kutoka kwako. Lakini because we had mom, pia mom unaweza isema. Wacha nikae hapa katikati. I think hapo katikati ndo nitakuwa better. Yes, kupeana tu mic. I remember my first studio ilikuwa na kiti kama hii. So watu wangekaa hata watu watano kwa hii kiti. Karibu sana ndugu yangu. Mom, you can explain to people maybe the way doctor amesema. Ili we are just updating them. Najua saa ingine inawakalia ngumu, mnashangaa hii. Alafu sijui kama hapo unaonekana. Guys, hakukuwa na stima, so tumefungua tu dirisha tutumie light natural daylight. So usipotuona vizuri utatuelewa. Mom, you have something to tell them?
Yeah, no, because of the head injuries.
Yes.
Imekuwa sasa lazima aende CT scan ndio angaliwe kama kuna anything else. Unajua sasa vile amekuwa na dawa, then kichwa it's very sensitive, very very sensitive. Sasa inaweza kuwa maybe kuna clot or maybe something. So your CT scan, it shows everything.
Okay. CT scan guys, nimesikia, nimeijua leo, sikuwa najua hiyo CT scan sana. Nasikia tumetuma na huko hospitali sijui ni ya London ama ni ya wapi, lakini iko hapa Kenya. Sijui doc moja tu amesuggest hapo, ametudirect tuende sijui Germany Hospital I think, sijui, but amesema we can get a better treatment there, but si ati ni lazima hapo, amesema tu, amesuggest. Though hiyo nimesema tu, ukienda kututafuta huko utatupata huko. You know, those people might nini kutufuata huko. So nimeelezea tu kwa one of zile hospitali tumetumwa. Naelewa. John,
Yes.
so far so good. Do you have anything you can say to my people? Ama do you have anything?
I just have to appreciate them, those who gave out the little they had, those who gave out the more they had, those who prayed for me. I appreciate all of them. Na nazidi kuwaombea, Mungu akazidi kuwapa
Amen.
na akazidi kubariki familia zao, akazidi kuwaongeza familia zao pia zizidi kubarikiwa kabisa, and for they never lack.
For you guys never lack. That is from John. Another thing, ama tumalizie hapo? Sasa nisikusumbue sana. Sasa inakuuma.
Inakaa tu inagonga sana
Inagonga side gani?
hii nyuma.
Sana. So my people, mom, anything else you want to tell us?
I just want to say thank you for, in fact, na ule kijana alimpata, the Good Samaritan, he's just an angel.
Oh yeah.
Mungu ambariki mahali yuko.
Yeah.
Wale watu wote wametoa, Mungu tu aongezee, awazidishie. May your cup overflow. Because sijui tungefanya nini, by the way. Sijui tungefanya nini. Because sasa watu tungeanzia wapi?
True.
Unajua sasa hospitali umetumwa hapo, umetumwa hapo, umetumwa hapo, na kila mahali ni pesa. Kila mahali ni pesa. Tunashukuru sana, at least ako, at least he can walk, hata kama tembei sana, but hiyo kichwa sana ndio mimi inani worry. Kichwa afanyiwe hiyo scan, at least tukue sure ako sawa.
Ako sawa.
Hiyo tuwezi beba tu hivyo, ako sawa. Na John, I feel so bad, I feel so terrible. Kama ungekuja kuniambia hii mambo yote ingefanyika. Wewe ulikuja with a good heart, uliona naumia, ukakuja kuniambia ukweli. Sasa huyo ukweli ndio imefanya ufanye nini? Sasa sijui kama ni hao walikutuma ama it's coincidental, now I don't know. But I just want to thank you so much because umetu enlighten whatever happened. Do you know, wacha kwanza kitu naambia watu. Unaona widows and orphans, aki mtu awachane nao. Do you know Mungu huwapigania style ieleweki?
Na mysterious ways.
Yes, Mungu hupigania mayatima, usicheze nao, na widows usicheze nao, usicheze nao, because whoever alimchapa ni laana umejiletea.
Yeah.
Hiyo ni laana. Mtoto ati hana mama hana baba, unamchapa aende wapi? Aende wapi? Hiyo ni laana. Na kwanza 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 kwanza, huyu baba Albana sijui utamtafuta, sijui utamfanya nini. Akuje tu aongee ndio niwache kufikiria vibaya, because he's been quiet. Because ni kama hata wacha hata baba Albana, mama yake. Do you know hata kama kuzaa mtoto umemraise, wewe ni mama yake.
Yeah.
Wewe ni mama yake. That means that umeabduct ama ulifanya nini, ati angekuwa wa kwanza kuja kuangalia mtoto. Angekuwa wa kwanza. Sasa wote wamenyamaza. They should just come. I just hope police will investigate.
Wao watu wote they are under investigation. As for now, mi sijaruhusiwa kunini. According to the cops yenye nimeongea na wao, wamesema the stories za unajua alireport although tulikuwa na yeye, you understand? But kuna vitu zingine pia unajua makarao hawapendi kamera kama hujaijua.
Yeah, hata si vizuri, hata si vizuri.
Hawapendi kamera sana. Yeah. But they've given me time, nitaenda niwasikize tena.
And since the case iko na mimi na ako hapa, we have to care for him kwanza.
Yeah.
His health is the best thing in this case. So akikuwa poa, at least maybe mkondo wa serikali utachukua nini?
Atakuwa Mungu na yeye atatenda.
Yes.
Na hao watu walifanya hivyo. Do you know you shall never know peace? You shall never, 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 ever know peace.
Amen.
Because ako shughuli zake anauza machats. Alafu mfikirie tu na mseme kwa masikio, sijui walikuambia sijui nini kwa masikio ati achane na mafamili za watu.
Yeah. That's hiyo statement ndio sasa inasumbua, ilinisumbua.
Ndio nasema huyo mbaba na huyo Ruth huyo, ebu just sijui utawatoa wapi, sijui, just know vile utafanya, they should come and tell us.
Okay, the mzae, this is the reason as to why nakwambia an investigation. Mzae amenipigia mara mingi sana. Amenipigia akaniambia, "Oh, mbona mna, why you guys suspecting me? Oh, these are all allegations you're giving to me. Mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu wa kanisa, kama sijui kama pesa ilipotea." Aliongea, akaongea, akaongea. Mimi nikamwambia sijakuja kwako kutafuta, sijakupigia simu. If the cops are searching for you, then it's you, it's because of, it's between you na makarao.
Ba.
No.
Ni akuja, sijui utamtafuta wapi, akuje tu atueleze ni nini ifanyike. In fact, if you're clean ungekuwa hapa.
True.
If you're clean. Lakini mpaka mama yake na mama yake, so wameshikana wanakaa pamoja sasa. Huh? Wakuje tu because hiyo kitu yake nilisikia roho, I think hata Albana sikusikia uchungu kama ya huyu. But John, nakushukuru tu vile ulikuja, na wacha nikwambie, every good thing you do in this world, every kind thing, every honest thing, haiendangi to waste.
Amen.
Iendangi to waste. Unajua sahii walikuwa wameona sawa wamekumaliza. Na inaweza kuwa saa hii ndio Mungu amesema uinuke.
Amen.
Sasa ndio Mungu amesema uinuke. Every negative thing, angalia positively. Maybe this is your time. I'm here as your mother, anytime call. Ni vile sasa kwangu ukikuja, watu wanajua mahali nakaa sasa, and wanaweza mtafuta paka huko. It's not even safe in my house now. Wanaweza mtafuta paka huko. Sasa mfiche tu mahali. Ajisikilize,
Yeah.
nyumba itafutwe.
Yeah. John, unasikia je? Imekupeleka sana. Unaweza jiekelea pale kidogo tu.
Ajiekelee kiulale kidogo.
Unaonaje?
Ndavumilia tu kidogo.
Tuvumilie?
Don't strain yourself. Do not strain yourself.
Yeah.
Don't strain.
You can just go and rest kidogo tu. Mom, tutamalizia tu video na yeye tunini.
Don't strain.
Sawa?
Maisha yako it's very, very important.
Yeah.
Very important.
Very.
Very, very important. Alafu mwili inanga spare part. Ati utaenda sijui River Road uchukue kichwa ama uchukue nini.
Hakuna.
Sasa pumzika.
Yeah.
Ni wasamehe ni wawachie Mungu. Acha Mungu akupiganie.
Mbavu zinakupeleka aje sasa hivi?
Acha.
Mbavu zimetulia tulia, si kama jana.
Okay. Relax tu hapo.
Huyu aende tu mahali ya lakini akili we. They shall never know peace. They shall never, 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 never know peace.
Songa songa hivi. In Jesus name.
Yaani ukae chini utumane watu wachape mtu. Mtoto.
Na huyo mtu hajakuuliza anything, hajakukosea na kitu chochote.
Hata kama amekukosea, vita ina solve nini?
Hakuna?
Vita is solve in fact, musema watu kama they are cowards.
Yeah.
They are cowards. Mungu akaona sasa huyu ataongea zaidi ya hivyo, wacha tumchape chape tumnyamazishe. Na yeye Mungu akikupatia mwanga, hata ukiwa chini ya kitanda itawaka.
Yes. Amen.
Itawaka, itawaka, itawaka. Na imagine sahi ile kazi Mungu atamfanyia, watabaki wakicheka. Na hao ndio watakaa kwa hiyo kitanda amekaa ndio watakaa.
Amen.
Hao ndio watakaa. Sasa hakuna kuonea mtu huruma, hao ndio watakaa.
Yeah.
Because hebu niambie, angegongwa vibaya anguke, tulikuwa tukiongea nini? Mtu ako hustle zake tu, bidii yake. Bidii yake. Wangetaka hiyo pesa wako nazo, wangeweka mtoto in a better life. In a very much better life. Hata campus angeenda. Lakini ameona mavurugo kwa nyumba, amedecide kujihustlia. Na hiyo bado mtosheki. Hamtosheki, bado mkuje mumchape. Because kama hakumtuma, haungemwambia vile amemwambia. You know, at first I thought it was coincidental. Unajua kwa shetani anakujanga na upande zote. I thought ni coincidental. Sasa nilisikia ati walisema ati watu walimwambia ati walisema achane na familia za watu.
I was like, surely. Hmm? Ukae chini ustrategize mtoto wenyewe achapo. And you're there mnakula nyama vizuri.
Hiyo ni mbaya.
Hmm? Hiyo si hata unajua kuna vitu shetani hata afanyangi siku hizi. Hmm? Then umekaa chini, huyu mtoto hata kama si wako. Hmm? Ufai kumtendea mabaya.
Ni kweli.
Hufai kabisa kabisa kabisa. Na Mungu wa siku hizi ulipisha mambo haraka.
Ni kijana, kuna mtu alisema hivyo. Ni kijana, analipisha hapo hapo.
Hapo hapo hakuna kati. Unajua kitambo ilikuwa ati generation sijui what sahii hapo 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 hapo. Niambie sasa, ako kwa nyumba, he needs to eat. Rent ndio hiyo. Hmm? Na ako kwa nyumba na ni mtu amezoea kujitegemea. Hmm?
Ndio maana na wenye walifanya hivyo, they did it wrong time. Because this time round, John ni mtu wa watu.
Ni mtu wa watu.
Ah.
Hmm? Na in fact mi in fact nikafikiria nikasema there are time tunaongea naye kwa simu. Kaambia, usifikiri ati umefanya vibaya ati sasa ati umebreak nyumba yangu. He didn't break any house. That was long broken. It was long broken. Ni kitu tu ilikuwa imengojea. Before he felt bad, ananiambia tu huyu mama, kama si mimi watu mngekuwa na baba Albanas. Nikamwambia, Hii it was long broken. Ni kitambulisho tu kutaka. Unajua hiyo stamp? Sasa alikuja akaweka hiyo stamp. Ushikaa unashindwa there's something wrong lakini hujui ni nini. Hmm? He brought light in my house. So nikamwambia asifeel vibaya, alitusaidia. In fact mimi alinisaidia.
Yes.
Alinisaidia kabisa kabisa because ningekaa kwa giza niko tu nistukie gari imekuja hapo, nimeambiwa toka.
Kila kitu
Because nini wangefanya? Hiyo ndio wangefanya.
wafagie kila kitu.
Si ndio? Na uambiwe toka huku si kwenyu, rudi kwenyu. Hmm?
The worst part ni huyu kijana yako anajua. Unajua saa ingine Albanas ananiangusha.
Sasa huyo ndio mwingine huyo. Huyo ndio mwingine hata kutajia jina zingine nasikia ni kama anaweza mkula na meno. Because you show him love anapotea. Ukuwe mkali bado anapotea. Hmm? Because yeye angeongea from the word go. Hii mambo ingefika hapa.
Unajua Albanas is the elder son.
Imagine.
So kwenda wapi kwenda wapi, yeye ndio baba kwa hiyo nyumba kama amuyuko.
Naye atashangaa sababu siku hizi hata wasichana wanashikilia boma. Hata wasichana wanashikilia boma.
Eh,
Hiyo ati son, me do you know me, I don't have that. Ati son daughter, wote ni watoto wangu.
eh.
Kama ni property everything, kila mtu apewe share yake. Hakuna ati son ama daughter, wote si ni wangu.
Yeah,
Equally. Sasa akicheza hivyo atapata wasichana wamemovertake.
yeah,
Ndio aanze kujikunja vile anajikunja, aanze kwa pombe vizuri.
yes.
Hmm?
Sasa mam, niulize, maybe you can update people as from now here tunaenda wapi kufanya nini, because you are here with us and like you said, unajitolea mpaka huyu kijana apone. That is what you said.
Lazima atapona. Yeah.
And at least thank you for congratulating me. We did a live na hiyo live my people walifanya kama wao. I really appreciate what they did. Uh, eh, usingizi.
And Jay, jipatie time ya kurest. Hmm?
Ah, eh.
Jipatie time ya kupumzika. Hii mwili hainanga spare part. Give yourself time to... Unajua hiyo fatigue inakuletea ugonjwa hazieleweki.
Mm,
Ushaenda hospitali unapimwa pimwa, ugonjwa ipatikani na ni kuchoka.
kweli.
Ni kuchoka, fatigue inaletanga magonjwa hazijulikani.
Most of the time unajua mimi nalalanga kama 2 hours.
Sleeping 6.
Eh,
6 hours. Make sure umekula vizuri, lala, na unaweka alarm. Unaamka saa hiyo. Then unajua sasa hujalala vizuri, kesho hujalala vizuri.
yes.
Unajua una postpone mausingizi mausingizi. Ndio unakutaka mtu alikaa hivi akaanguka.
Na akaenda akiendaga. Hey, God forbid.
Ndio nakwambia jipende. Jipende.
Okay.
Ama unakuta tugonjwa tueleweki, unapimwa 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 ugonjwa na ni kuchoka.
Uh-huh. Kweli.
Give yourself time na kupumzika.
Eh, I will.
You are very young. We need to see many grandchildren. I need to see many grandchildren there. Eh?
Sawa sawa mam.
Eh.
Sawa sawa. Asante. So maybe you can, I don't think kama ni vizuri ku expose whatever we are going to do next, but at least what we want to do from here now, Tunataka kuhamisha John, tumpeleke in a better place, not in a better place. This place is also better, in a secure place and somewhere whereby nobody knows him.
A secure place. Secure.
Unaona? It's only mimi na mom peke yake.
Yeah.
Mom Gift angekuwa hapa lakini amekimbilia watoto, anashughulikia na watoto wake wakimbie shule na nini na nini. So may you bless her in wherever she is. Si ati ako na ubaya. Na wengine Albana sana anakaa wapi? Walielewana kama cha?
I really don't know, but the last time we talked alikuwa kwa rafiki yake. Kama cha wajaelewana. And I don't think wataelewana.
Hajakubali kuingizwa kwa nyumba.
Hapana, hapana.
Unajua walimuita house boy.
Na si ni houseboy. Kwani amekosea hajakosea? Wewe utaachiwa mtoto aje wiki mzima? Hajakosea by the way. Hajakosea.
Wacha kunifanya nicheke.
Ah, si ni ukweli. Wewe utaachiwaje ati Bella amekuachia mtoto ameenda one week?
Oh, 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 oh.
Na si mtoto mkubwa na si kazi umeenda. Hmm? Utoke kupiga shughuli zako unaachia. Hiyo ni houseboy by the way. Ni houseboy.
Ai. Hiyo ni kali.
But hawajaelewana, ako kwa kuna rafiki yake mwingine, they used to be very close.
Eh. Okay.
So by the time hii mambo ianze kufanyika fanyika hivi, huyu rafiki yake alikuwa akikuja na muongelesha na muongelesha, wakakosana, akaanza kumwambia sijui nini, ampendi, sijui siku hizi anamwonea wivu, ako na mabibi wawili, ako na mmoja, una vile anaongeanga, aki alimuingilia. So this man akakaa kando.
Eh.
So kuna vile mambo imeenda, do you know he looked for him again? Mpaka namwambia Albanas, true friends are rare to find. True friends sasa ako kwake. Ako kwake because na kuwa kwake si ati ni alikupenda, amekosa option. Ataenda wapi?
Ana option.
Ataenda wapi?
Ha?
Ha?
Hajanipigia simu bado.
Huyo ulikuwa umedharau ndio umeenda kuomba accommodation kwake.
Eh. Wewe.
Kunaendanga hivi.
Penye life inakupiganga chenga.
Kwanza yeye amepigwa chenga ingine.
Na Mama Gift
Mama Gift,
hajamkubalia.
hata mimi niliambia Mama Gift, whatever decision you make, mimi nitakubali.
Sio utammekia.
Sitaki.
Lakini yenye atamake
Ili atamika kuja niambie mom, nimedecide hivi.
hapo hapo.
Sawa.
Wewe. Think that will be the lesson to any other man no. By the jana, before tumalize hii video guys, kuna madam alipiga simu. Mam, sijui kama ulikuwa nini. Uliona hiyo live?
Yeah.
Uliona? Alisema yeah, she used to be a side chick. Unaona? Until she came across his history ya Kamacha. And akaona vile Mama Gift anahangaika, akaimagine mama ya huyo bwana, bibi ya huyo mzee ako hivyo, akajitoa.
Yeah. Anahangaika the same way.
So let it be a lesson to you mwenye uko hapo nje, mwenye unajua kuna kambabas kenye kana kusaidia. Think of their family. Wewe mwenye uko na ka mama kaharia mahali, maybe bwanake ndo anafanya kila kitu. So anything you do, make sure kuna siku ya kulipia.
Lazima.
Maybe tomorrow you'll be the one to be houseboy. Unaona? Vile Kamacha alicheza safi, otherwise angeko nje. Unaona?
Huyo msichana akili nayo ako nayo. Kustrategize.
Anaona mbali.
Anaona mbali.
Anaona mbali.
Anaona mbali.
Yeah, so guys, I appreciate a lot and I'm lacking some sleep, that's why nakaa hivi hivi. Nakaa brukenge.
Na ukitoka aki uende tu. Tukishamfikisha, please.
Nenda ni relax.
Take a warm shower, kula, lala.
Aki sijashoot, ni lazima ni update watu vitu mingi kesho. So taangalia kama ndafanya video nikipata ingine moja ama mbili nyingine nilale. Lakini sijui kama itawezekana. We'll try it. So mom, you have anything else to say before we end the video?
Mi kwanza nasema, umeongea mambo ya side chicks. There's a place nilienda nikapata watu waki, okay, this priest was preaching to ladies.
Okay.
Alikuwa akisema nyinyi mnachukuanga mabwana za wenyewe. Mumeenda club ama mumeenda kule mumeenda. Si mwanaume, si mumeenda mmetreat, mmekunywa pombe pesa yote mmekula. Akifungua wallet ni picha nani iko hapo?
Mke wake na watoto.
Ya mke wake. Wewe uko wapi ukiwa na akili yako? Uko mahali. Then when you call he's in the house, atazima simu. Si ndio? Atazima simu.
True.
Lakini bibi yake akipiga mkiwa na yeye atakwambia shh, shh, ni wife, shh, ni wife. Comfortably talk to your, ataongea bibi yake vizuri. Vizuri sana. So girls or ladies, just learn. Wachana mabwana za wenyewe.
Wachana na bwana ya watu.
Wachana na mambo yao.
Yeah.
Wachana nao. Mungu, wanaume wako wengi, Mungu atakupatia wako.
Yes.
Na utafuta ule mtaanzia hapa mgrow.
Si ule ameshafika.
Ati ameshafika, unataka kuvuna ile hujapanda.
Yeah.
Wacha, si baraka.
My people, chochote kilicho na mwanzo hakikosangi mwisho, na huu ndo mwisho wa hii interview ya leo. So my boy hapa amerelax, tunampea time kwanza tulie tulie kidogo, then tumchukue tuite Uber tena tuende. God atatubless na gari soon. Mom, unajua maisha yako imekuendea vibaya. You used to drive wewe, lakini sasa
Hata pikipiki sina, hata baiskeli, hata Black Mamba.
Unajua umenikumbusha Black Mamba, tulikuwa naenda kusiaga nayo Shago. One Kenya, one love. Ay.